Kura na wewe, lakini wale wanakupinga because saa hii Nyanza anapeleka maendeleo kwa sababu walikuwa wanapinga yeye. Hapa mlimani kila mkutano hapa lazima alipe. Nyinyi hapa hakuna mtu anasikiza yeye bure. Akija kiita mkutano ndio ukuje 3000. Kupiga makofi 2000. Kucheka 2000. Hapa ni biashara. Pale Kalau ametumia pesa taslimu 1.1 billion. 1.1 billion. Pale pesa imefurika, change ya 1000 imekosekana. Ukitaka chai unalipa na 1000. Ukunywe chai, ukishiba utoke ufanye nini? Wazee wale wanakunywa tembo 1000 chupa mbili unatoka unaenda. Hakuna change. Hata saa hii uchaguzi ikiisha kesho pale kutakuwa na shock. Tutahitaji watu hawa ya counseling to come and counsel the people back to their lives. Because ile pesa wamezoea, wataanza kuwa na stress. Si pesa wamezoea mingi sana. Pale tumevamiwa. Unajua pile na kuwaga wakati ya bonus. Si mnajua wakati ya bonus? Wasichana wanaingia maingi. Pale Kalau wamejaa. Labda wataondoka kesho. Wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa na miniskirt. Kwa sababu pesa pale inamwagika kama mvua. Yet akija kwa Wakalenjin, mtoto ya nyumbani, nothing. He takes you for granted. My good people from the Kipsigis nation, you cannot agree to be taken for granted again. If opposing William Ruto will make him bring development, oppose him. Na kama mkinipangia tour moja nizunguke, maendeleo itaanza kuja. Si nilipitia Bomet akaanza barabara. Na nikupita tu nilipita dakika chache. Sasa mimi nataka munipangie, nataka nikuje Angata, alafu nikuje Dikirr. Si ndio? Alafu niende Bomet, niende mpaka Kericho. Si ndio? Na mimi sina shida. Ananipigiaga vita hapa, akitaka kunipangia vita huko pia ni sawa. Hakuna, there is no problem. Kwa hivyo nimwambie nyinyi, you cannot be taken for granted again. Na mimi naomba nyinyi, the truth of the matter, mambo ya hii jamaa imefika mwisho. That's the truth. Yeye mwenyewe amefanya poll ya international research, ako na 19%. Wacha hii ya Infotrack, hiyo ni ya kununua tu ndio watu wasikufe roho. Ako 19% na he cannot improve. It is getting worse every day. So mambo ya yeye kwenda nyumbani is complete. Please, sitaki mwachwe nje. Mjipange na serikali mpya. Hakuna haja. Unajua hata inzi na haina akili mingi kama binadamu. Inzi inafuata jeneza, saa ile naenda kuteremshwa kwa shimo. Inzi na haina akili kama binadamu. Inafanya nini? Ndio isizikwe pamoja na nini? Sasa nyinyi msiende pale. Mjipange. Na mimi naona pale in South Rift mtu ya kujipanga naye ni Riggy G. Kwa sababu one, chama yangu hawezi uziwa uoga. Hakuna mtu mwingine anaweza simamisha mtu pale. Si huyu nilisimama na yeye. Kama ni vyama vingine yote ingenunuliwa na kutishwa. Na mjue tiketi ya UDA imepeanwa kwa marafiki zake. So wale candidate wote wako popular, mpange line hapa kwa Riggy G, hapa kwa DCP. Na tutasimamisha viti zote kuanzia rais, governor, senator, women rep, wabunge mpaka MCA. Na nimefurahi hapa nimeona line kubwa ya MCA, pongezi. Na tukimaliza tukikula tutapiga picha na nyinyi MCA ndio isaidie nyinyi huko mashinani. So mimi nataka niseme kwa sababu sitaki nipitishe hapo mambo ya alcoholism. Nilikuwa nimemaliza pombe, amerudisha. Inaua watu wetu. Mambo ya barabara ya Chebole mpaka Emurua Dikirr is a shame. Sasa wewe ni rais. Wewe unasomea Kalonzo. Oh, huyu Kalonzo amekuwa rais, amekuwa kwa serikali mwaka 40, hata barabara ya kwake hakuna. Mimi nauliza wewe rais, barabara ya kwenu nyumbani kwa watu wenu, wewe ni rais, wewe ulikuwa deputy president, umeshindwa, unaambia watu ya nyumbani nini?
Lakini barabara ya kwenda mashamba yako yote umejenga. Ile barabara amenyakua hapa inaitwa Davivi, ameweka rami. Ile amenyakua Taveta ameweka rami. Ile amenyakua pale Embakasi ameweka rami. Pale kwake Kilgoris ameweka rami. Mashamba yake as William Ruto ameweka rami. Lakini watu ya nyumbani, hawa watu, the Kalenjin speaking nation, what do they have in your presidency? Tunaambia waseme two term. Do you have a reason ya kusema two term? Yeah? Mnasemaje? You have no reason. In fact, you have suffered more than other Kenyans because he takes you for granted. Kwa Wakipsigis anakuja tu kanisa peke yake. Na hata kama hakuji kanisa naendelea. Kwani yeye ndiye anahubiri? Anakuja kanisa na anakuwa na haraka. Akienda Kakamega anakaa 5 days. Akienda Kisumu 7 days. Akija Bomet ako na haraka na ni kanisa. Kutoka hapo anaingia ndege anaenda. Na unaona hii wajumbe yote ya huko karibu wote wako na ndege kwa sababu hakuna barabara. Sasa MPs nani, kila mtu anakuja na ndege. Nyinyi mjipange. Nimeona Wamasai wameanza kusema kwao kama hakuna barabara hakuna mheshimiwa atakuja na ndege. Mtembee na barabara ndio mjue iko shida. Hata nyinyi mjipange. Mheshimiwa akija mkutano mnamwambia ukuje na barabara, ukija na ndege hatukuji mkutano yako. Ndio atembee na barabara ajue ile shida wananchi wanafanya nini, wanapitia. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba tutasaidiana, tutatembea pamoja, and I want to assure you that we will not leave you behind. Mambo ya caveat huko Mauche, Kiptoros tutashughulikia. Lakini sasa ndio tushughulikie hii maneno yote, lazima kwanza tutafute serikali. Lakini haijabaki muda mrefu. Hapana, 1 year. 1 year. Kwanza ikifika Disemba nakimbia kama risasi. Si ni bio bio? So tutafute, mimi nataka munisaidie, mkubali. Mimi ngome langu ni Mlima Kenya, Nairobi, pale kwa Maa ni watu wangu 100%. Nataka kwa ngome yangu niongeze Kipsigis Nation. Ndio sasa nikija kuongea na akina Kalonzo na akina Matiang'i na wengine nikuwe na nguvu. Si lazima ukuwe na nguvu. Mimi nataka nikija kwa meza ya kitaifa ku negotiate kwa ile watu yangu wakiwa Kipsigis wako nyuma yangu. Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the college, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali, nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua. Nikamkanyagia break. Alilia sana. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii ang'ata hii nitamtoa. Hii ang'ata hii sitamkubalia. Sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao. Kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii wa Kipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga, Itakuandama wewe William Ruto. Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida. Iko shida. Sasa nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani, imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba, kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omolo. He is a minister for goonism. Sasa na nilimwambia hapana, tembea na hii watoto. Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Wewe si ufuate ile ng'ombe 130 ya Wakipsigis ilipotea pale Angata. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake. Si mimi niko hapa Wamunyoro. Sasa unanifuata ya nini? Si ufuate goons. Goons wameumiza watu pale Kisumu. Wameumiza watu pale Nyahururu. Juzi wa Kisii wameumiza watu. Juzi wameingia kwa hoteli wamenyang'anya watu mali. Juzi wameingia kwa salon wameharass watu. You have lost control of the security of the country. Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Ako anafanya mambo yake. Mimi niko hapa na wageni kila siku 1000, 500, 400. Mimi naendelea kupanga Kenya. Wewe unasema ati unafuatana na mimi. Goons are all over. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake. Sasa huyu Ruto amepotea. Na sisi kazi yangu ni kusaidia jina ya Wakalenjin isiharibike kwa sababu ya William Ruto. I don't want people to profile the Kalenjin nation. Because hii tabia ya Ruto na Murkomen inaweza fanya watu wachukie jamii. Waone kama hii jamii ni ya watu bure. And it is not that way. We have people hapo kwa Kipsigis. We had Dr. Tita Toet. Tulikuwa na Franklin Bett, tulikuwa na Kipkalya Kones, tulikuwa na Isaac Salat. We have great sons and daughters of the Kipsigis nation who have done work to steer this country into prosperity. Lakini hii vijana sasa wanatembea na huyu Ruto, wameharibia jamii jina completely. And some people who don't know, by the way, wanaanza kusema hii Wakalenjin hatuwezi pea nafasi tena. Na mimi nimewambia hapana, please don't condemn a community kwa sababu ya mtu mmoja. The community is innocent na hatutaki kuingilia jamii. Kwa hivyo mimi watu wangu wa Kipsigis, vile tumekubaliana, nitatembea. Wacha nimalize hii maneno ya Ol Kalou. Wale Ol Kalou nimesema jana ni mambo imeisha. Candidate wa DCP ako na over 90%. The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya Ol Kalou. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So he is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu. Inspector General kwao ni hapa, ni jirani yangu hapa. Nimemwambia Inspector General, withdraw the killer police squads in Ol Kalou. Iko polisi wale walitumiza Witima Church ndio wako pale Ol Kalou, ndio wanaleta shida. Na ndio wanapangwa waue Wakikuyu pale. Mimi nimevumilia William Ruto sana. Hata kama amekosea jamii yangu na ametuhangaisha, amefuta watoto wetu kazi, ametuumiza kiuchumi. Mimi mwenyewe ameniumiza na kunitumia wahuni. Nimekuwa a very responsible leader. Nimeuliza watu hapa wamkaribishe na wampatie heshima, hata kama hawamtaki. Achukue pesa yake atoke aende. Hata tulikuwa pale kwa mazishi ya Ol Kalou, alitaka kumpigia kelele, nikamwambia msipigie kelele. Mimi nimevumilia sana na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao, tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu Ol Kalou kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambie wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri.
Hapana. Akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood, causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in Ol Kalou using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema. Awache watu wapige kura kesho. Na wewe kama ni kiongozi, si ujipime kesho. Ujue hii pesa yako kama iko na maana ama haina. Ujue hii vijana wanafuata kama wanakudanganya ama. Why don't you weigh yourself as a leader? Wacha watu wapige kura, Ol Kalou ihesabiwe jioni. Then depending on the outcome, ujipange. You go back to the drawing board. But nimeambia huyu mzee wetu Maina Kamanda, because huyu hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007, na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hii uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi. Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha. Hata report imetoka ya Kofi Annan Foundation inasema ya kwamba there is likelihood of violence 84% because of the way IEBC is handling matters, na vile Kipchumba Murkomen ameleta goons in the country, iko hatari mbele. Kujikinga, tunataka wazee ya jamii zote mbili waanze kuongea, ndio tukubaliane ya kwamba hata kuwa na shida ya kisiasa jamii zetu hawezi pigana. Tumekubaliana? Na sisi nataka tutafute urafiki, tukae pamoja. Mimi nimeshukuru sana, thank you very much. Nimeona mama amekuja ananifugia jicho ati chakula inakuwa baridi. Ndio amekuja hapa ananiweka pressure. Lakini nimekaa na yeye miaka mingi, mimi namjua, nikimuona ninajua ni nini. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu. Tumekubaliana. Wale wa mama ya Dikil wale walifanya kampeni. Nyinyi ni ndume. Hawa mama tulikuwa tunaangalia nyinyi kwa video tunaulizana hii wa mama ni ya wapi? Tena usiku. Mnafanyanga usiku? Wow. Mimi watu ya Dikil natolea nyinyi kofia. You are great people. Ile heshima mlinitia Kenya nzima na kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na Wakipsigis, nataka niseme asante. Mimi nilisema nitakuja pale kuona mamake mzazi Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati. Na mimi ningali niko na maswali. Ni nani aliua Johana Ng'eno na ni kwa nini? Niko na maswali, kwa nini alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye si kiongozi? Tumeona Mheshimiwa Kiaraho huyu wa Ol Kalou amefanyiwa sherehe karibu wiki mbili. Moja Nairobi, ingine Ol Kalou, ingine Limuru, pole pole amezikwa na heshima ya kiongozi. Kulikuwa haraka gani ya kuzika huyu Johana Ng'eno within a week? Alikufa Saturday, ati Friday amezikwa.
Hiyo maneno imeshaonekana kwa jamii ya Wakalenjin. Why? Na yeye ndiye alikuwa msemaji ya Wakipsigis na mtetezi ya Wakipsigis. Na tangu akufe hakuna mtu ya kutetea Wakipsigis. Wale wote wamechaguliwa ni watu ya Ruto. Kila mtu yuko na ndege, wanafanya biashara pamoja. Ni watu ya yesa, yesa, yesa. Hii Ang'ata watu wakiuawa hakuna mtu ya kuongea. Lakini Mungu atapatia nyinyi Johana Ng'eno mwingine. Mimi naomba huyu kijana yangu Vincent Rotich msimame na yeye. This is a great man na nitashika yeye mkono. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao atakuwa mjumbe wa Emurua Dikirr. Huyu senator wetu Cheruiyot, hii kijana ni yangu sasa. Wacha mimi nilee yeye polepole.